Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Oliver. Leo nataka kusema na wewe mtu wa Mungu asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, ni mwaka wa habari njema. Kwetu sisi Mungu ni moto ulao. Ahadi za Mungu juu ya ushindi, juu ya hofu. Bwana asifiwe. Hofu ni kinyume cha imani. Ili Mungu afanye kitu katika maisha ya mtu aliyeamini, ni lazima ujue ya kwamba hofu haina nafasi, hofu haiwezi. Uliwahi kuwa na hofu? Uliwahi kukutana na mtu mwenye hofu? Je, asubuhi ya leo una hofu ya madeni, ya mahusiano yako kuharibika, ya utasa? Una hofu ya kwamba unasoma lakini hautomaliza masters? Una hofu ya kwamba mirathi hiyo haitatoka? Una hofu ya kwamba umefukuzwa kazi na hujui utafanya nini? Una hofu ya kwamba umelima na mvua zimekuwa nyingi mwaka huu uliopita na hujui kama utavuna? Una hofu ya madaktari wamekuambia una kansa, una HIV na unaona kabisa unakunywa dawa muda mrefu, umepata kilema kupitia ajali, una vita katika maisha yako, watu wamekuinukia, huna amani. Nataka nikuambie uko ushindi juu ya woga na hofu. Maandiko yanasema Mungu akutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi, kwenye Timotheo 2:1 na ile 7. Mpango wa Mungu ni sisi tuishi kwa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani, na anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 5, usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Nataka niseme na wewe mtu ambaye una mashaka sana, huelewi, una madeni, unaosema nyumba yangu itauzwa. Mtumishi wa Mungu, umekata tamaa, umechoka, unasema ili dhehebu nitahama, nirudi kwenye dini yangu, nirudi kwenye mizimu na uganga, nikatafute msaada kwa shetani. Hofu ni kinyume cha imani. Mungu anataka tuwe na ujasiri katika kumwamini na kumwishia yeye. Hofu imeua mahusiano ya watu wengi, imeharibu kazi, imeharibu elimu. Hofu imesababisha watu wengi leo wamekwenda jela kwa sababu ya kushindwa kusema ukweli. Mungu amesema ya kwamba yuko pamoja na wewe. Acha kufadhaika mtu wa Mungu kwa ajili ya taarifa uliyopokea kwa shetani. Acha kufadhaika mama ambaye ni tasa, mama ambaye unateswa kwenye ndoa yako, binti ambaye kila unapopata mchumba anagairi, anakufa, anakuacha, binti na kijana ambaye upo kwenye ulevi, addiction tofauti, huelewi utafanya nini. Mungu anataka usifadhaike. Naomba amani ndani ya moyo wako. Biblia inasema katika pendo hamna hofu. Pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu akukamilishwa katika pendo. Kama unajua unampenda Mungu na Mungu anakupenda, hautokuwa na hofu.
Biblia inasema pia, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini yeye, wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Isaya 12:2. Una hofu, una huzuni ya nini? Una mashaka ya nini? Yuko mtu katika Biblia ambaye alikuwa na hofu, lakini tunaona Yesu anamuondoa hofu. Ukisoma ile Biblia katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 14, nitaanza mstari wa 22. Biblia inasema mara akawalazimisha wanafunzi wapande chomboni na kutangulia mbele kwenda ng'ambo. Wakati alipokuwa akiwaaga mkutano, alipokwisha kuaga alipanda mlimani alikuwako peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika na mawimbi. Hata zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walimuona juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga kelele kwa hofu. Akawaambia, mara alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Hawa ni watu waliokuwa katika hofu. Hawa ni watu ambao walimuona Yesu lakini hawakuamini walipoona anatembea juu ya maji. Wewe unawaza hivi, inawezekana mimi kweli kutoka katika mateso haya, kutoka katika aibu hii, kutoka katika magonjwa haya, kutoka katika kufeli huku? Nataka nikwambie, Yesu Kristo aliwaondoa hofu wanafunzi wake. Amenituma kama nabii, mke, dokta na mchungaji, nikutoe hofu. Acha kufadhaika, Mungu yupo. Acha kufadhaika, Mungu anakupenda. Acha kufadhaika, Mungu anakuwazia mema. Acha kufadhaika kwa habari ya madeni, acha kufadhaika kwa habari ya magonjwa yaliyo katika mwili huo. Mpango wa Mungu utatimia tu juu ya maisha yako. Ondoa hofu. Anasema yeye ndio wokovu wako. Hebu mtumaini Mungu, hebu muangalie Mungu. Alafu kwenye Zaburi ya 23:4 anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli na mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja na mimi. Mungu yuko pamoja na wewe asubuhi ya leo. Mungu yupo pamoja na wewe dada, na wewe mama, na wewe baba ambaye uko kwenye matatizo. Unasema, mtumishi, unaongea nini? Mi naumwa, mi nimenyang'anywa kila kitu. Bado Mungu anaweza. Petro na wanafunzi walipomwona Yesu anatembea juu ya maji, kwa mtazamo wa nje ilikuwa ni kitu hakiwezekani, lakini anawaambia jipeni moyo. Asubuhi ya leo Yesu anasema jipe moyo, mtu wa Mungu, inuka kafanye kazi tena, samee hata watu wamekufanyia kitu gani. Bwana atatengeneza amani kwenye hiyo familia iliyopita kwenye mgogoro wa muda mrefu, pokea neema. Bwana atakupa tena kazi nyingine, pokea neema. Bwana atarejesha afya yako, pokea neema. Nataka nikwambie usiwe na hofu, usione maisha haya. Tuko hapa duniani tunasafiri. Hebu jipe moyo. Yesu akawaambia jipeni moyo, ni mimi. Na mimi nakwambia jipe moyo, Mungu anaweza. Jipe moyo, Mungu anatosha. Jipe moyo, Mungu atatuma watu wengine katika maisha yako watakao kuthamini, watakao thamini hali yako. Usiseme mimi nitabaki masikini siku zote. Baba anasema ya kwamba katika Zaburi ya 27:1, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Una hofu ya nini? Tunayo ahadi ya ushindi juu ya hofu zote na uoga wote. Na kuombea mtu wa Mungu unayetazama kipindi hiki, wewe unayesema Nabii Oliva, nina hofu, nina mashaka. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru hofu iondoke ndani ya kijana huyu, ninaamuru hofu iondoke ndani ya mama huyu, ninaamuru Bwana akuponye magonjwa, ninaamuru Bwana akuinue, akupe kibali, akupe upendeleo. Roho ya hofu na mashaka, roho za uganga, toka kwa jina la Yesu. Natamka amani, utulivu ndani ya moyo wako. Usiogope mwana wa Mungu. Mungu yupo, anaweza, anakupenda. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka,
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.